तेरे मेरे दरमियां है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं।
Okay.
फैसले जो किए फासले।
Basi hii sehemu ya 206 ya Love and Secret, yani mbili zilo sita ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kumaliza dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 206 Love and Secret, yani mbili zilo sita ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Sakin ol diyor ya. Hala sakin ol diyor. Yediğin
Okay, basi tulikuwa tumeishia maeneo haya
Bana inanmadın. Bakalım.
ambapo alimwambia kwa sababu uniamini, nataka uje umsikilize Ali akizungumza mwenyewe kwa masikio yako.
Attığım konuma gel.
Nitakutumia address uweze kuja sehemu ambayo tunakutana.
Gün 40 gece dövsem sen yine akıllanmayacaksın değil mi lan?
Anasema hata nikikupiga mara 40 usiku na mchana naona bado ukomi.
Hala Ali Hoca ile uğraşıyor. Ali Uygar çarptın
Sasa nitumie address nije, na nikifika hapo kama utakuwa nieleza ni upuuzi, nitakufumua ubongo ambao uko kichwani mwako, maana umekuwa si muelewa.
Onlardan konum seç. Aklını. Şerefsiz.
Bu iki kardeş ise
Alisema wote mna jazba, yani mtu na kaka yake ni jazba za kurisi hizi, ila jazba zenu kwangu zitakuwa na manufaa,
ama zararlı oturur. Ve onların zararı
maana nitatumia hizo jazba kumwangamiza mmoja kati yenu, na kwangu itakuwa na faida.
ne olacak? Bu ebediyen
Leo usiku Ali Horgul utakuwa ndo mwisho wako. Basi upande wa pili huku Duygu alikuwa analetwa kwenye kambi ya Nejm, akiwa anajaribu kupiga kelele akisema wamuache, wanampeleka wapi? Lakini anamwambia tulia, utajua wapi ambako naenda, utajua nani ambaye amekuita huku.
Bana bak! Kadın madın dinlemem.
Alimwambia punguza kelele bwana, hatuhitaji sauti yako huku.
Yürü hadi.
Basi alimsogeza mbele mpaka sehemu ambayo alikuwa yuko Nejm. Anaangalia mbele, anamuona ni yule bosi wa mpenzi wake.
Hoş geldin.
Alimwambia vipi, uko salama madam?
Devam edelim size hanımefendi.
Alimwambia unataka nini kutoka kwangu, lakini ni jambo gani ambalo unahitaji? Akamwambia tulia, hebu mchukueni huyo. Akamwambia hapana, niache, niache basi jamani. Lakini hakuna ambaye alikuwa anamsikiliza.
Ben de böyle çetin kızları severim.
Basi tunarudi nyumbani kwa mzee Ilhani, wakiwa na majonzi, wamehuzunika sana. Wamepokea kipigo na binti yao amekuwa amechukuliwa na wameshindwa kumsaidia chochote kile. Ambaye Ilhani, ni wakina nani wale? Na wanataka nini kutoka kwetu? Kwa nini wamemteka binti yetu? Lakini aliambia Meral, mimi sijui, sifahamu ni wakina nani.
Polis.
Tuwapigie simu polisi basi. Ambia tulia, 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 tulia. Usipige simu polisi.
Ne dedi Hayatı tehlikede.
Ukusikia wamesemaje? Wamesema ukipiga simu polisi wanaweza kumzulu, wanaweza kumuua mtoto wetu. Kwa hiyo tulia. Kwa hiyo siwezi kuwapigia simu. Siwezi kuwapigia simu kabisa. Basi Ali aliweza kufika mpaka kule ambako alikuwa ameelekezwa na Uygar.
Gel bakalım Ali Efendi.
Alimwambia njoo tu Ali, naona unazidi kujileta.
Pış tıpış geleceksin.
Nikikuita basi lazima uje.
Yotta.
Sasa ni zamu ya kumpigia pilot pia aweze kuja.
Uygar.
Niambie Uygar, ni jambo gani ambalo umeniitia hapa? Ongea haraka.
Çağırdım.
Asa nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo ambalo lilikuwa linanivutia na nahitaji kulifahamu zaidi.
Gittiğim şeyler var. Uygar.
Uygar,
Uzatma da konuş.
usipende kuyumbisha yumbisha macho. Niambie jambo gani ambalo umeniitia hapa?
Akaambia vizuri. Kuna kitu ambacho kinanishangaza kidogo.
Merak ettiğim şey...
Na pilot pia alikuwa anakuja muda huo, akawa ndo muda mwafaka kumuuliza.
Niko'yu neden öldürdün?
Aliambia kwa nini ulimuua Erniko? Ali Horgul. Sasa Ali akijibu tu hapa, pilot anasikia kule nyuma.
Hadi cevap ver.
Nijibu Ali, na kusikiliza.
Seni dinliyorum.
Kwa nini ulimuua Erniko?
Zavallı adamdan.
Mtu wa watu maskini umemuua bila kosa lolote, kwa nini?
Öldürdün Ali.
Kwa nini ulimuua Erniko lakini? Mtego wa Yugali hujatafanikiwa?
Neden bahsediyorsun Uygar?
Alisema unazungumza nini Yugal? Hivi kwa nini unafanya hivyo lakini?
Yine nasıl bir oyun?
Unazungumzia kuhusu nini labda?
Ne çeviriyorsun ha?
Nini unamaanisha?
Ulan.
Ambe Yugal unanitania wewe. Kitu ambacho namuuliza mwalimu hata ajui nini ambacho nazungumzia.
Şimdi senin o kafan
Yaani kama wajifanya uko smart, yaani leo nakufumua ubongo nakwambia. Yaani sikuachi kabisa. Mara simu yake ilikuwa inaita, alikuwa ni Ilhan ndo ambaye anapiga muda huo.
Efendim İlhan Bey.
Na kusikiza Mr. Ilhan, akamwambia pilot.
Meral Hanım.
Melal, unalia? Akamwambia pilot, Duygu. Nini kimetokea kwa Duygu? Duygu ametekwa. Unasema? Ametekwa, amechukuliwa Duygu. Sijui kila mama kuja kumchukua hapa. Wamemteka Duygu wangu jamani. Naomba tusaidie.
Ben hemen oraya.
Sawa. Nakuja sasa hivi. Tulia, nakuja. Basi ile jambo ambalo alikuwa ameitiwa ilibidi aondoke. Yugara anageuka anamkuta mtu ambaye alimwekea mtego hayupo. Ameshaondoka.
Var.
Kwa hiyo hataki jibiwa hapa kazi bure.
Ölmesi
Anaambia unataka kujua kwa nini nimemuua Erniko, si ndio?
neyin peşindesin?
Ya nini unataka kujua? Sasa mimi nataka nijue tu kwa nini umemuua mtu kama Erniko.
Erniko'yu öldürsün diye
Nilikuwa nataka kujua hilo tu.
merak ettim.
Nilikuwa natamani kufahamu hilo.
Merak ettin yani, öyle mi?
Unavutiwa na hilo eh? Unataka kujua kwa nini nilimuua, si ndio?
Merakını gidereyim o zaman.
Basi nitakujulisha. Nitakuondoa hiyo tamaa ambayo unataka kujua. Anaambia ni kweli nilimuua Erniko.
Çünkü
Nilimuua kwa sababu aliweza kumuua mwanangu. Nafasi ilikuwa nzuri, lakini anazungumza kati tayari pilot ameshaondoka.
anlatıyorum biliyor musun?
Unajua kwa nini nakwambia haya?
Ali Can'ın,
Kwa sababu ya Aldijan,
sevdiklerimin
mtu ambaye ninayempenda zaidi.
yöresine bir daha yaklaşma.
Ukijaribu kumgusa kwa aina yoyote ile, basi sitakuacha salama.
Sonra en ufak bir
Nitakufanya kile kitu ambacho nimemfanya Erniko.
seni gebertirim Uygar.
Nitakuua Yugal. Naamini umeelewa hilo. Sawa eh?
Anladın?
Umeelewa? Alisema tu ndio. Ambia vizuri kama umeelewa. Kisha kamwacha. Kwa mara nyingine tena mtego wake unafeli Yugal. Ulikuwa ni mtego mzuri sana kama pilot angekuwepo. Sasa umeenda wapi nawe pilot tena? Yaani wewe mtu sijui ukoje yani. Ulikuwa ni muda mzuri sana. Ulikuwa ni muda mzuri. Naona mpango wangu kila ninayopanga haifanyi kazi. Kila plan ninayopanga inaenda tofauti. Basi pilot moja kwa moja mpaka nyumbani. Duygu! Duygu! Anaita kwa nguvu kweli kweli. Anafika pale anakuta watu wanalia tu. Mzee kapigika, mama kilio tu muda wote.
İlhan Bey.
Ilhan, imetokea nini?
Kim kaçırdı Duygu'yu?
Nani ambaye amemteka Duygu? Alimzaba kwanza kofi moja. Maana najua yote yametokea kwa sababu yake.
Sen bana bu işleri...
Umeniambia kwamba umeachana na haya mambo.
Ben sana...
Inakuwaje binti yangu anatekwa tena? Nijibu. Kwa nini ametekwa?
İlhan Bey.
Ambe Ilhan, nakuapia.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Mimi sijui chochote kile.
Ne bitti?
Sijui nini ambacho kimetokea.
Nasıl adamlar da bunlar.
Ni watu wa aina gani?
Bize ne dediler hiç
Na walikuwa wanataka nini? Wamesema nini labda?
bilmiyorum.
Ne dediler söyleyeyim ben sana.
Nitakwambia nini ambacho wamesema.
Kızınızı öldürür.
Wamesema tukipiga simu polisi watamuua binti yetu.
Ben bu gece İstanbul'un altını
Nitazunguka Istanbul nzima.
Nitaigeuza upside down kwa njia yoyote ile.
Geldiyse alayını
Ni lazima nimpate Duygu, na yeyote atakayemuumiza Duygu lazima nimwangamize.
Geldikten sonra sen onları yaşatmasan ne olur?
Una tofauti gani na wauaji wewe? Yote ni makosa yako haya.
Hepsi senin suçun.
Yanatokea kwa sababu yako.
Geç.
Wewe ndo makosa yako.
Kızım.
Kamlete binti yangu.
Kızımı bana kızımı
Nenda kamlete binti yangu sasa hivi. Mama leo anamgeukia mpaka pilot.
getir. Bana
Inabidi mzee Ilhani amtulize mke wake. Mama analia kweli kweli.
Onu bulacağım.
Alimwambia basi sawa, nitamtafuta, na yeyote ambaye amemgusa ni lazima alipie kwa hili.
Ve
ceza.
Sitaweza kumwacha salama, na kwa pia watalipia hili.
Yemin ediyorum alayı cezası.
Sasa anajua lo, kumbe huyu bado huyu. Kisha anaweka shingo yake sawa, anatoka lengo kwenda kumtafuta Duygu. Yaani lazima leo amrudishe nyumbani. Je, atafanikiwa? Mbinu zipi atatumia kumchukua Duygu kutoka mikononi mwa Najm? Ametoka mpaka nje, hajui nini cha kufanya. Mara simu yake ilikuwa inaita muda huo. Alikuwa Najm ndo ambaye alikuwa anapiga simu.
Pilot.
Basi alipokea, aliambia pilot, mimi ninaye binti hapa.
Kız bende. Zannettin değil mi?
Unafikiri unaweza kufanya chochote? Aliambia nitakuua.
Oğlum seni.
Nitakuua nakwambia.
Lan.
Yaani nitakuua Nejim.
Bittin lan!
Umevuka mipaka yako, unatafuta matatizo.
Vallahi
Basi vizuri.
benim de bu kadar güzel ve olsa
Mimi ninaye huyu mrembo. Yaani huyu mtoto ni mzuri sana. Wala sishangai kwa nini umechanganyikiwa naye.
bir zarar gelmesin diye ne isterler?
Lakini
Lan oğlum düzgün konuş.
akamwambia naomba uzungumze, unataka nini?
Conda var mı lan?
Niambie nini ambacho nataka.
Var mı lan? Oğlum bak Duygu benim namusum. Senin o
Mimi nitafanya yote kwa heshima ya Duygu.
ayıracağım.
Niambie unataka nini?
Duydun mu lan?
Fungua ulimi wako, niambie unachotaka nikutekelezee.
Ne istiyorsun oğlum sen? Ne istiyorsun lan? Neredesin lan sen?
Na uko wapi labda?
Halimi geri almak istiyorum.
Alimwambia binti yuko salama.
Bana Ali Hüroğlu
Ninachotaka ulete kichwa cha Ali Rugolo hapa.
diyeceksin.
Yaani umuue Mwalimu Ali na uniletee kichwa chake hapa.
Oğlum ne diyorsun sen?
Unasema nini wewe?
Ne diyorsun?
Nini ambacho unazungumza iko?
Değil mi duydun pilot?
Nadhani umeshanisikia pilot.
Yarın akşama
Lete kichwa cha Mwalimu Ali, utaweza kumuokoa Duygu.
seni getir, Duygu'yu götür.
Tofauti na hapo utamkosa Duygu, au mimi nitakuletea kichwa cha Duygu.
Abimi içeri atan o herif
Anamwambia inabidi umuue Ali na wewe uende jela.
pilot.
Hapo utakuwa umetumikia vizuri zaidi ya adhabu yako.
Necmi.
Akamwambia sikiliza Nejim. Kisha akakata simu. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 206 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 207 ya Love and Secret, yani mbili zilo saba ya mapenzi na siri, kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea kwa Duygu.